Za viwanjani ambapo rais wa shirikisho la kandanda nchini FKF Nick Mwendwa anahojiwa na maafisa wa upelelezi katika makao makuu ya DCI baada ya kukamatwa adhuhuri ya leo. Kukamatwa kwa Mwendwa kunajiri siku moja tu baada ya waziri wa michezo Amina Mohamed kuvunja bodi ya usimamizi wa shirikisho hilo kwa misingi ya ubadhirifu wa fedha.
Ijumaa adhuhuri, rais wa shirikisho la kandanda nchini Nick Mwendwa alikamatwa na kuwasilishwa katika makao makuu ya DCI na maafisa wa kupeleleza uhalifu wa kifedha. Mwendwa ambaye alikuwa ameandaa kikao na washikadau katika sekta ya kandanda katika hoteli moja eneo la Kileleshwa jijini Nairobi, alitiwa nguvuni mwendo wa saa 9. Maafisa wa upelelezi wana kila sababu ya kuamini kuwa Mwendwa amefuja pesa za FKF kufuatia ripoti iliyowasilishwa bungeni na waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed. Hata hivyo, FKF ambayo ilivunjwa na waziri Mohamed inaendelea kusisitiza kuwa wako ofisini na kuwa wako tayari kwa uchunguzi wowote wa kifedha kwani hawana hatia. Kwa sasa mahojiano yanayoendelea katika idara ya upelelezi yananuia kufichua ukweli wa madai yaliyowasilishwa bungeni na waziri Amina Mohamed. Nick Mwendwa anatarajiwa kuwasilishwa mahakamani siku ya Jumatatu kujibu mashtaka ya ubadhirifu wa fedha za shirikisho hilo. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.